Karibu tena. Takriban Wakenya 100 wanapouawa kwa risasi na kuchinjwa kama wanyama na watu wasiojulikana ni huzuni isiyo na kifani na aibu kubwa kwa serikali. Baadhi ya maswali yanayohitaji majibu kamili ni je, wavamizi wamewazidi maarifa polisi walioongezwa Lamu hivi kwamba wanaua licha ya idadi kubwa ya polisi maeneo hayo? John Juma anayeweka wazi maswali makuu yanayoulizwa na wananchi.
Hata kabla matanga ya watu 65 kukamilika Mpeketoni, matanga mengine ya watu 21 yametokea. Kilio na huzuni zaidi ya kupoteza wapendwa. Wananchi wamejawa maswali hasa kuhusu ni vipi mauaji yanatekelezwa licha ya kuwepo kwa vikosi maalum vya polisi na licha ya hakikisho la Waziri Ole Lenku kwamba usalama umeimarishwa.
You want to make the country ungovernable so that you can get into office through the back door. That will not happen in Kenya.
Japo wanamgambo wa Al-Shabaab wamekiri kutekeleza maafa hayo, serikali imesema ni Mombasa Republican Council kwa ushirikiano wa wanasiasa wanaosajili makundi haramu likiwemo Mungiki kuhangaisha raia, dai ambalo viongozi wa MRC wanapinga.
Opposition trying to use MRC to undermine security.
Ilikuwa tarehe 4 mwezi huu wa 7. Tukatengeneza statement na tukaambia katika upande wa usalama pale, tulielezea vizuri sana kwamba tulipata tetesi Tana River kunaingizwa silaha ambazo zile silaha ambazo zinaingizwa kule hazijulikaniwi zinatoka wapi na zinaenda wapi. Watu wanapita usiku. Leo hii itakuwaje tena? Wao wamelalia masikio, vyombo vitaingizwa kule, silaha zitaingizwa kule, watu watafanya kule utovu wa nidhamu wa usalama, halafu sasa watoke hapo waseme ni MRC. Sisi tuko na vita na nani?
Swali kuu, mbona ziwe semi tu za hadhara lakini hakuna mwanasiasa hata mmoja aliyefunguliwa mashtaka? Ama ni serikali sema bila kutenda, sawa na maji moto yasiyochoma nyumba?
Who is this who has the guts to keep doing this consistently, completely defiant of the government forces and smart enough to evade them?
Watu wasio na hatia wameuawa na kuhangaishwa kwa wiki 3 mfululizo. Je, kama ni MRC au Mungiki wanazo silaha kuliko za polisi wetu, au wamehitimu mafunzo wakazidi polisi maarifa, au kulikoni?
The force is thoroughly, adequately, and highly skilled in their fighting skills. Not only so, they have thorough intelligence. They are able to tell the weakest time or the easiest time to attack a police station when either the policeman will be sleeping or watching World Cup or drinking.
Lipo swala tata katika pwani ya Kenya, nalo ni ardhi.
Nimezalia hapa, nimesomesea hapa na nilikuja nikiwa kijana. Ukiniambia ati watu wetu wa Mbara nirudi kule nimetoka, sasa wananielekeza wapi? Ama wale jamii yangu unawaelekeza wapi?
Whether this is rented terrorism or homegrown terrorism or local network criminal networks, the point is someone understands the local feelings, the local politics of that area.
Ni baadhi ya masuala yaliyokusanywa kwenye ripoti ya iliyokuwa Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC, ripoti ambayo haijapata nuru ya kutekelezwa. Na baada ya maswali yote, kwa Mkenya analohitaji ni usalama wake ili aishi kwa amani. John Juma, KTN, Mombasa.